Ehe, Kadio, umejiandaje?
Kuhusu nini?
Kadio, sikukuu ya wapendanao.
Kwani huwa kuna sikukuu ya wapendanao na ina maana gani?
Kadio, ina maana hiyo siku huijui?
Mimi ni mtoto wa mkulima, najulia wapi hayo mambo?
Mtoto mkulima.
Kutoka mkoa wa Kilimanjaro, kijiji cha Kishumundu. Yaani mpaka sasa wakazi wa kijijini kwetu bado wanaamini hayati Mwalimu Nyerere ni rais.
Sasa mambo ya Kishumundu yamekuja hapo.
Sasa mimi nifanye nini?
Nimewaalika marafiki zangu kama 20 hivi ambao watakuja tusherehekee nao siku hiyo. Hata na hivyo bajeti yetu haitakuwa kubwa sana. Nahitaji kama 300,000 tu.
300,000? Naomba mchanganuo.
Pombe 200,000 ambapo utakuwa na nyama choma 100,000. Wakati huo utakuwa umeshaenda kununulia nguo za 300,000 Double Ten Fashion.
Mimi na wewe tuna muda gani kwenye mahusiano?
Wiki moja.
Wiki moja? Ninakumbuka vizuri. Tuna siku 3 tu. Lakini ndani ya hizo siku 3 unataka nikufanyie mambo yote haya? Au ndio umekuja kutafuta pesa ya sikukuu ya wapendanao? Mungu wangu. Nyie wanawake mtafika mbinguni mmechoka sana. Hivi hamwezi kuwa na rafiki ama mpenzi bila kumwomba pesa? Au mshafanya si wanaume ni ATM machine? Hivi nyie wanawake wa aina hii mnajua kupenda kweli? Shilingi 300,000. Kubwa zaidi ni mshahara wangu wa miezi miwili. Unadhani itakuwa rahisi mimi kukupatia tu hivi hivi muende mkafanyie sikukuu yenu ya wapendanao? Sasa niambie ukweli. Una mwanaume mwingine zaidi yangu mimi mtoto wa Kichaga? Na endapo ukinificha nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa kwenye maisha yako.
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Acha kukufuru we mdada. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu? Ina maana wote wanaosema ukweli ni wapenzi wa Mungu?
Sio kwa nia mbaya baby. Nina wapenzi watano na kila mmoja na majukumu yake. Kuna wa kununulia chakula kila mwezi, kuna wa kuninunulia vipodozi kila mwezi, kuna wa kunilipia kodi kila mwezi, kuna wa kunilipia bili zangu zote kila mwezi, na wa mwisho ndo wa kunihudumia kwenye mambo yangu ya dharura kama hivi Valentine Day na sikukuu nyingine.
Mimi najiona kwenye kundi la mwisho. Kundi namba 5. Ina maana wanaume wote unalala nao?
Ndiyo.
Vipi kuhusu afya yako na usalama wako kiujumla?
Unataka nifanye nini? Niache kufanya ngono ili nife kwa njaa au kwa pressure? Nina miaka 10 sasa toka naifanya hiyo kazi bila wasiwasi wowote.
Mara ya mwisho umepima lini?
Ili nigundue nini? Nipime ili nigundulike na VVU nife kwa pressure mapema? Au ni bora kutokupima ili niishi kwa amani kwa muda mrefu?
Farida, ni wanaume wangapi wanapendezwa na tabia yako?
Ndege wafananao ndio warukao pamoja. Vinginevyo chukua time yako.
Kwa bahati mbaya sana mimi sio mwanaume wa namna hiyo.
Toka lini Mchaga kajua kuonga? Leo nimeatimba.
Nakwambia wewe na wanawake wengine wenye tabia kama za kwako. Hivi kwa nini wanawake mnapenda kutuendesha? Yaani mmetufanya sisi kama mashimo ya kuchukulia pesa. Eh? Kama umeamua kunipenda, basi njoo kama rafiki au mpenzi. Kama nikusaidia tutasaidiana tu. Lakini sio kunijazia shida zako zote mimi nizisolve. Sasa mimi nikifanya yote anafaidika nini?
Kipenzi.
Karibu sana.
Asante mume wangu. Za muda.
Karibu. Heri.
Umeshindaje?
Salama, karibu.
Asante, pole na majukumu baba.
Asante.
Naitwa Poshi.
Farida.
Karibu sana kwenye ofisi ya mume wangu.
Asante.
Kipenzi, kwa taarifa nimekuletea. Kuanzia tarehe 14 mpaka 16 tutakuwa na semina ofisini kwetu. Hivyo basi nimekupa taarifa mapema ili ujue ratiba yangu.
Nikwambie kitu. Tarehe 14 kuna sikukuu ya wapendanao. Usingependa kutoka na mimi?
Nawezaje kuiacha siku ya semina ikiwa inanilipa kwa siku 100,000 katika hiyo siku ya wapendanao? Na anayenipenda tu nipo naye kila siku, na kwetu sisi ni kama sikukuu. Naamka naye asubuhi, nafanya naye kila kitu. Au unasemaje Farida?